Vipi? Karibu kwa MenyeNtito TV, na leo nimetembea streets za Maralal na niko stage ya bodaboda Maralal, kama unacheki wasee nyuma yangu, na leo nataka kuuliza wajamaa maoni yao ni gani kutokana na hatua ya serikali kuweza kutupilia mbali shughuli hii ama uvaaji wa barakoa ama mask. Kwa hivyo leo nataka kusikia maoni kutoka baadhi ya wananchi katika mji wa Maralal, na niko kwa stage. Hii stage inaitwaje?
Nuclear.
Inaitwa Nuclear. So hebu niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Edung Ernest Smith. Mimi nafanya bodaboda na hapa hivi Nuclear Stage.
Aha.
Na nilisikia jana vile Kagwe, Mutahi Kagwe alisema kuwa mambo na mask.
Kagwe. Mutahi Kagwe. Ama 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 wengine wanamuitanga fellow Kenyans.
Yeah, fellow Kenyans alisema kuwa iondolewe mambo na mask.
Aha. Aha.
So that means positivity rate imeanza imetulia, imeenda kama I think so imedrop sana.
Aha.
So na tunapenda sana kwa sababu kulingana na hiyo kwanza hii kitu ilikuwa kwanza imetuharibia sana sana kwa sababu sasa ulikuwa unasikia ni kama joto imekuingia huko ndani, kupumua naye imeleta shida.
Aha. Aha.
But tunasema Mungu asante kwa corona imeenda na tunasema Mungu asante.
Aha. Aha.
But
So Smith, wewe kwa maoni yako unaamini ya kwamba COVID-19 imeisha?
yeah, according to positivity rate vile walikuwa wanasema kama CS amesema hivyo, that means corona imedrop na tunakubali vile amesema.
Aha. Yes. Aha.
Yeah.
So kwa hivyo wewe binafsi utawacha kuvalia barakoa kwa sababu serikali imesema muache kuvalia, ama utaendelea kuvalia kwa sababu ya safety yako?
Yeah, nitaendelea kuvalia for my own safety because ukienda kwa crowd yote, ukiingia pale hujui mwenye ako nayo na mwenye ana.
Aha. Aha. Aha.
So ukiingia pale unafaa kuvalia so that you prevent yourself.
Aha. Yes.
But usipovaa utapata.
Nimeweza pia kutembelea base ya hii base yenu inaitwaje?
Eh?
Hii base yenu inaitwaje?
Buffalo to China.
Eh?
Buffalo to China. Buffalo to China.
Oh, Buffalo, inaitwa Buffalo Shoe Shiners, na nimepatana na majamaa wangu wanapiga piga wax hapo hivyo.
China. Eh.
Naona rafiki yangu hapo Lokwany acheki na mtu kazi kazi hapa kidogo kidogo, na nimepatana na jamaa hapo, na tukiwa tunaulizia hapa ndani ya MenyeNtito TV, najaribu kupita pita ama kupiga raundi zangu nikisikia maoni ya wananchi kuhusiana na hatua ya serikali jana ambao waliweza kutangaza ya kwamba wametoa mambo uvaaji wa mask.
Jana matao. Sasa kama ndio huko juu.
So saizi watu wanaweza vaa mask, wanaweza tembea free bila kuvalia mask. So nataka kusikia pia maoni ya huyu ndugu yangu.
Kwanza ilifanana nikaanza hiyo tu kienyeji.
Brother, ni aje?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Bigi.
Bigi.
Mm.
Ya Bigi nakoaje?
Mimi niko fiti kushikisha tu kaandas.
Naona uko kushikisha tu andasandas mdogo mdogo.
Eh, hiyo na mabeste hapa.
Eh, na kawatungu hapo kabisa.
Eh. Akawa chungu masaa jioni jioni.
Ehe.
Mm.
So bro, kuhusiana na hatua hii ya serikali ambayo jana walitangaza kwamba wametoa historia ya kuvaa mask. Sijui wewe unaichukulia aje, maoni yako? Unaona kama serikali walifanya jambo la maana ama inakuaje?
Hii kulingana na maoni yangu, sioni vile wanaweza sema watoe mask kwa sababu tumezoea, imekuwa kitu kama uniform.
Eh. Ehe.
Hata ukiwa kwa nyumba unasahau, ukitoka ni kama nikajivuna tu unavaa, saa zingine unatoa, unaona wengine wametoa.
Ehe.
So wangefanya tu iendelee kwa sababu hatujui kama corona imeisha.
Yaani wewe unasema mask iendelee, imekuwa kama uniform.
Imekuwa kama uniform.
Ehe.
Eh, na tumezoea kuivaa.
Ehe.
Hata tunakutana naye tunachukua tu. Maana hujui kama corona iko ama hakuna.
Ehe.
Sisi tunatembea mbali, tembea tembea kwa manisan, kwa
Kanisani
Ehe.
magari, matatu, kazini pale tunachukua na watu wengi sana.
Yes. Ehe.
So sioni haja itolewe. Wacha tu tuvae mpaka siku ile tutasikia hakuna.
Ehe.
Eh, na kama iko kwa wenye itakuwa ikue. Wenye ikuwa tutaendelea kuvaa mask.
Ehe. Na leo hujavalia ama ni vile umeshikisha?
Ni venye nimeshikilia sasa nikutoa kuwekelea hapana. Wacha sasa nikae chini lakini nikitembea tembea niko naye kwa mfuko natoa tu na kuvaa.
Ehe. Ndio.
Mm.
Kwa hivyo gava, wewe ungependa kuambia gava nini?
Naenda kwambia gava waache tu raia waendelee.
Ehe.
Wavae tu kwa sababu walisemanga hiyo ni hatia yao.
Ehe.
Ukitaka kuvaa wacha sisi tuvae, tusipotaka wacha tuendelee, lakini waseme tutoe.
Kabisa. Ndio.
Eh, wacha tu tuendelee kwa sababu imekuwa ni kama uniform.
Ehe.
Mm.
Hapa tumebeba naye kanisani sa asa tumekutana na watu wengi pale.
Ehe. Ehe.
Hauwezi jua mwenye akona corona mwenye hana kwa sababu haionyeshi.
Yes.
Sasa lazima tujiami.
Ehe.
Eh, hapa mahali kwanza tunakutana na watu wengi hapo kwa kasi.
Kwanza uking'arishia watu viatu unakutana na watu.
Lazima mteja akifika nimeivalia hapo.
Ehe.
Naweza unaisheki. Ndio hii hapa.
Ndio.
Hii kitu isitupwe, tuendelee naye bana. Sababu
Corona mbele mbele.
Corona mbele mbele.
corona iko bana na hatujui mwenye ako nayo na mwenye hana.
No, mask mbele mbele.
Sasa lazima tuchunge afya yetu. Eh, na kujali mwenzangu.
Kabisa bro. Huko tu. So Stella, hebu utueleze, kumekuwa na uamuzi wa serikali kuweza kutupilia mbali hiyo kuvaa mask. Si ulisikia story?
Yeah.
Ehe. So hebu tueleze Labda maoni yako ama jambo hilo, hatua hiyo ya serikali umeichukulia vipi?
Hiyo sasa wakati nilisikia ati wametupilia mbali, mimi nikaanza kubabaika. Sasa nilikuwa nimeshona, mi hata nilikuwa nimefaidika wakati ya corona. Kwa sasa nilishona mingi na watu walikuwa wananunua kwa wingi. Na wakati nilisikia ati walitupilia mbali, nikaanza kubabaika. Nilikuwa nimeshona mingi, sasa sahii hakuna mwenye atanunua.
Yes.
Sasa nikashindwa hata nitapeleka wapi. Sasa hakuna mwenye atanunua na nilikuwa tumeinuka sana wenye tulikuwa tunashona kwa sasa.
Ulikuwa umeomoka. Hata nafikiri karibu ununue gari.
Si ndio? Kwa sasa ilikuwa watu wanakimbizana na polisi, wakiona hata gari ya polisi wanakuja mbio mpaka kwa duka.
Wanakuja mbio mpaka kwa duka.
Hata mtu anajitolea kabla hata hajaangalia, hata anajitolea tu, anaanza kuvaa, ndio sasa baadaye kupatia.
Mlipane pole. So kwa hivyo wewe unaamini corona imeisha?
Ai, mimi siamini kama corona imeisha, kwa sababu ni kama bado tu watu wanavaa moja moja, lakini si kwa wingi vile ilikuwa imeanza.
Naona hata wewe hujavaa leo.
Mimi sijavaa. Sasa nimeona sasa watu hata wako na serikali wamesema hata
Serikali imesema wekeni. Kwa hivyo unaamini wewe, kwa maoni yako, unaamini labda COVID bado iko?
naamini tu bado iko.
Yeah, na bado napiga raundi na nimepatana na mama fulani hapa ambaye anafanya shughuli zake. Naona anafanya uuzaji wa miti ni dawa ama miti za kienyeji.
Hii ni dawa.
Hizi zinaitwa nini?
Hii inaitwa Likinyil
Ikinyil.
na ingine ni Lefarmunyo.
Ehe.
Hii ni ya kuendesha inaitwa Longosos.
Hii ni ongoso, si kutaka kuendesha, ukitaka kupata driving license.
Na hii ni ile wamama wajawazito inaitwa Sumtei.
Haya, na naona pia unafanya shughuli ya shanga, urembo ya kina mama. So, mami, hebu tueleze jina lako. Unaitwa nani?
Inaitwa Jacqueline Nashukuru Loipanyi.
Nani?
Jacqueline Nashukuru Loipanyi.
Haya, wewe umesikia hatua ya serikali jana walisema wametupilia mbali mambo ya kuvaa mask. Wewe unachukulia hatua hiyo ya serikali kwa njia gani?
Ni mzuri kwa sababu serikali ndio ni vizuri kwa sababu ni serikali wamesema, lakini ilikuwa tu vizuri hata vile watu walikuwa wanaambiwa nini waweke ndio wapunguze nini, wapunguze ugonjwa.
Angalia kamera tafadhali. Yes. Ehe.
Kwa hivyo hata kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa napenda sana barakoa, mimi nasema basi asante sana, hata Mungu ametuponya basi, ametuondolea.
Ehe. Eh. Vile sasa serikali wamesema wametupilia, kwa hivyo wewe umeona kama umepona.
Unajua bado iko sasa, juu inasemekana bado kuna kwa watu 100 kuna mmoja, basi lazima mtu ajikinge pia.
Ehe. Eh. Ndio. Na so kwa hivyo unachukulia vipi? Watu waendelee kuvaa mask ama?
Ukienda pahali kuna mikutano.
Hey. So niko hapa na Mkambodia mmoja anatengeneza nyamuga. Wewe waza?
Natengeneza nyamuga.
Wazi hata.
Nesa hivyo.
Inakuaje bro?
Nesa hivyo.
Wanakuita nani?
Naitwa Shandraka Mutinda.
Chandra Kamutinda.
Kuma kwa Makueni, kutoka Makueni County.
Ehe.
Yes.
Alafu inakuaje? Mko na Mkambodia mwingine hapo.
Anaitwa
So bro, kuna swali nataka tupige hapa. Kuna hii uamuzi wa gava jana waliamua kutupilia mbali hii story ya barakoa.
Ndio.
Nataka kusikia maoni yako ni gani?
Ama mask hiyo ndio inaitwa mask. Sasa maoni yangu mimi naonelea ni mzuri sana kwa sababu sasa hii kitu imetuchokesha sisi, haina mwisho, si nini, tunashikwa bure, tunafanywa nini, sijui. Sasa kama kila mtu ajichunge, tu sanitize. Yes, kila mtu atake care. Kila mtu ajichunge sasa.
Kwa hivyo gava kutoa mambo ya mask wamefanya kitu poa.
Iko sawa kabisa.
Ehe. Wewe kwa maoni yako Mkambodia, unaamini corona iko ama ilikuwa ni njaro ya gava?
Iko.
Iko.
Iko, lakini kila mtu ajichunge mwenyewe.
Na unaamini imeisha?
Haijaisha, lakini wewe jichunge mwenyewe, sanitize mkono.
Ehe.
Hata mask hizi sio ya corona by the way.
Eh. Oh.
Tunakaa distance mita 1 huko.
Ehe.
Mwingine tuna keep distance.
Ehe.
Yes.
Kabisa bro.
Yeah,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.